Chozi mwanangu, Chozi,
Naam baba.
njoo ndani mwanangu, kaa hapa mwanangu. Mwanangu kipenzi Chozi, naona hatima masomo yako inaishia hapa. Nina malengo mengi sana mwanangu juu ya maisha yako, lakini nisingependa uolewe na mwanamume ambaye hajielewi. Nataka uwe na maisha mazuri mwanangu, ili mjukuu wangu atakapozaliwa aishi maisha mazuri. Hivyo basi, mama yangu, mimi ningependa uolewe na mzee Mpemba.
Baba, maisha yanajengwa na shule. Mimi nimeamua kusoma ili kuja kubadilisha maisha ya familia yangu. Siko tayari kuolewa. Unamkazania kakataza wakati kila siku anashika mkia darasani. Ama mnataka nije?
Unataka kubadilisha familia yangu kwa ajili ya masomo? Familia yangu utaweza kuibadilisha tu pale pindi wewe utakapogeuzwa kuwa ng'ombe au shamba. Hivi nikuulize wewe, eh? Katika jamii una mfano gani kama mwanamke wewe kusema kwamba unataka kwamba sijui kusoma sijui nini? Na ninavyojua mimi mtoto wa kike faida yake ni kuolewa na kwenda kumtumikia mumewe kula atakapokuwa ameolewa, wala hana faida yoyote kwa jamii. Mama Chozi, hebu nisikilize vizuri, ongea na huyu mwanao vizuri na uelewe kwamba mimi nimesema kama kidume cha hii nyumba, basi Chozi ataolewa ni mzee Mpemba, wala sitaki kusikia maneno yoyote kabisa katika nyumba yangu.
Yaliyonikumba yakanifika kwako, bora ningesema no,
Puzi sana.
Chozi mwanangu, una nini mama?
makaa ya moto nikayaweka kwa ndoo. Lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, chozi, chozi.
Hebu njoo huku nieleze, kipi kinakusibu?
Mimi ndio kusema hapa maskani, na wote wamaliza shida zao hapa, lakini hivi huyu mzee Mwakaside ama hataki na mtoto wake? Lazima nipate na binti yake, lazima, si bure.
Hodi hapa, hodi hodi.
Karibu.
Bankwe.
Bankwe.
Sasa nimekukamilishia mpango wako. Vipi kuhusu upande wangu?
Punguza makali. Kila kitu kiko sawa.
Mbona unanipeleka uani? Mimi nataka kujua jambo moja tu hapa.
Mimi naitwa Mpemba, Zela Bakshishi, kama unavyojua sina baya. Unauona mjengo?
Naam, naam, naam.
Nimeuandaa kwa ajili yako. Unaona kile chumba kile pale, pale mwisho pale?
Naam, naam.
Kile chumba kitakuwa cha kwako. Na kama unavyoona sasa hapo kando hapo. Hapo kando nitaweka bustani ya maua ambayo kwamba itakuwa mimi na wewe tuko hapo tunapiga vinywaji vyetu kama kawaida yangu.
Naam, naam.
Si unanielewa mimi sina baya. Tuendelee kwenda mpaka pale mbele nikuonyeshe.
Nisikilize bwa mdogo ba. Isije kawa ni mchezo wa paka na panya, baadaye uje uniache mataani. Eh? Mimi ujue kwamba mimi najulikana katika kijiji, wewe bado ni bwa mdogo sana kwangu wewe. Kwa hivyo tusije tukatishana nyau, alafu mambo akaja akabadilika.
Mzee Mwakasidi, nimekwambia Upunguze munkari. Mimi ndio Mpemba, Zela bakshishi. Hakuna baya, hakuna kitu kibaya ambacho kitatokea. Sawa sawa. Kwanza uniambie leo unatakaje, nikufanyie nini kwanza?
Sawa sawa. Hamna shida mzee wangu. Mambo unaelewa wewe.
Kama kuna shida basi sisi tuendelee kwenda.
Lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, chozi, chozi.
Ehe, linkosa dua zangu zishakubalika.
Ilikuwa hapa, ilikuwa hapa.
Unkosa.
Hapa, hapa.
Hapo nini unkosa, unkosa, sikiliza unkosa.
Wewe ni mshindani.
Ehe, alafu Chozi nakumbuka. Mimi shule zikifungwa naenda zangu kwa mama nkale likizo huko.
Afadhali wewe, mimi nitabaki hapa hapa na mama nimsaidie kulima.
Eti umsaidie kulima. Usikii kama baba yako shamba niliuza. Sisi hapa tuishi kama maskwata tu, lakini wenye shamba wakija muda wote watachukua shamba lao.
Unasema kweli Taza?
Kweli hujui? Acha niende zangu huku sichezi tena kama.
Mama, eti baba shamba kaliuza, alafu tunaishi kama maskwata tu. Nijibu mama.
Mwanangu, ni kweli babako shamba kaliuza na ana mpango wa kuhama pia. Hivyo basi itakubidi ukubali mwanangu uolewe na mzee Mpemba.
Mama, ni lazima nikubali kuolea wakati tunaweza kuhama kama familia. Mimi nina malengo yangu na ndoto zangu nataka kutimiza.
Kama unavyoona babako shamba kaliuza na ana mpango wa kuhama kwa mamake Tarzan, kaniacha mimi mwenyewe nijitafutie pa kuishi. Na kama unavyoona mwanangu.
Chozi! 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 Mama! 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 Wenyewe wanakuja, wenye shamba. Nyi shauri yenu, mimi naenda zangu kwa mama. Tajua wenyewe.
Mama, sasa tutafanyaje na mimi nataka kusoma?
Wewe usinipande kichwani wewe. Babako anachokijua ni pesa tu na mashamba.
Chozi, chozi, lanitoka chozi, chozi, chozi,
Ingia ndani uchukue virago vyako na uende kwa mzee Mpemba. Sitaki kukuona hapa mpuzi wewe.
Hivyo mwanamume au maneno unayosikia huko mtaani ya kweli? Hey, nasikia umeoa. Una akili kweli wewe mzee?
Hivi wewe mwanamke, unatafuta nini lakini? Kitu gani ambacho wakosa hapa ndani ya nyumba? Ama ndo nyinyi wanawake ambao ni bwana tumjabidi binadamu mzigo? Sasa fanya hivi. Haya ni maisha yangu. Sihitaji paka wala kidudu mtu yoyote hawezi kuniingililia. Na kama pesa ni zangu na haya maisha ni yangu, shughulika na yako. Sipangui ngui.
Kwa maisha gani ulionao wewe mwanamume? Kwa maisha gani ulionao nakuuliza? Sasa sikiliza, sikuogopi. Umeelewa? Sikuogopi mwanamume wewe. Eh? Tena usivyokuwa na haya, wewe tafutia mtoto mdogo ulete hapa ndani ya nyumba.
Sawa. Mimi najua unachokitafuta. Lakini fanya hivi, usinikaushe kifua changu. Acha ni maji yangu matamu ya mineral ambayo nimenunua dukani kwa Msomali. Maji yako ya jagi peleka huko. Maji ambayo yana thamani. Shuaini mkubwa. Alafu mke wangu kipenzi nambari 4 anakuja. Tuandalie chumba kizuri na chakula kizuri ambacho tutakula siku hii ya leo. Na si unajua mimi napenda nini? Chapati kwa maharage. Kile ninachopenda mimi namba 4 atakuja kula hicho.
Kwa hiyo nimekuwa mtumwa sana kwa Arabu nipike watu chapati na maharage. Subutu. Wengine nao hao. Umbea tu. Nikisikia watu watatu tutagonga milango. Nani? Karibu.
Shikamoo nyanya.
Shikamoo nyanya, kuwa na upate yako.
Mwanamke jeuri kama nyani. Sijui baba akachagulia maisha gani.
lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, chozi, chozi.
Chozi, chozi,
Wenye ndoa zao jamani, lala jamani. Amka mie. Si ulitaka ndoa wewe? Ulifikiri umekuja ndoani kulala? Hey, amka kadharishe mmeo chai. Mume hahitaji matunzo bibi, upo nahitaji kuhudumiwa.
Ona sasa umekatisha ndoto yangu.
Una ndoto gani baradhuli wewe? Ungekuwa na ndoto usingesoma. Mbona ulikimbilia kuolewa? Ulifikiri kuolewa nkula? Hey, kahudumie mumeo bibi, upo?
Hata kama mimi ni mdogo wako, huduma tafanya sawa. Alafu sikuogopi, ukisema swala la kunipiga tutapigana na kuheshimu tu.
Kwa hiyo kwa kweli ni bia mume ndio fikiri kila kitu aweza nifanya. Usinipande kichwani wewe mtoto wewe. Tuheshimiane. Jiheshimu mwanamke. Jiheshimu eh? Hehe. Tuheshimiane. Ngoja nikufuate huko.
chozi, chozi, lanitoka chozi, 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 chozi, chozi.
Chozi. Chozi. We Chozi. Amenyanya. Hiyo tabia yako ya kuzeesha hiyo. Ukome, mimi si nyanya eh? Mtoto bado mbichi hapa. Sitaki kuitwa nyanya. Upo? Tena kwa taarifa yako. Leo kazi zote za kwako bibi. Utajipanga sasa, utajua utafua vipi, utosha vipi vyombo, utafanya wewe, hiyo shida yako. Mimi naenda zangu. Nasikia huyo bwana wako tena leo yuaja. Sasa utajipanga venye sijui utampikia wala utafanyaje.
Sawa, hata kama una wivu, unipendi pia sawa, lakini nione huruma.
Hivi una akili timamu wewe? Kwa hivyo gani hasa? Eti nionee huruma kwa hii hali. Kwa hiyo starehe zako wewe nikuonee mimi huruma. Nilikutuma? Hey, sijakutuma eh? Sasa mimi naenda zangu. Na huyo bwana wako sijui mume wako. Nasikia leo yuaja. Utajipanga akija atakula nini? Mimi naenda zangu harusini. Upo, utajua mwenyewe.
Ikanibidi nitoke, nisake, nilete tuje tule maisha sakasakase, nikose, nipate. Moyo uliponza roho, yaliyonikumba yakanifika kwako. Bora ningesema no, makaa ya moto nikayaweka kwa ndoo. Lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi, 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 lanitoka chozi,